Kwa sababu anajua atachapwa. Yuko radhi aibie kazi ya mwingine. Sijui unanielewa mwana. Sijui unanielewa Halima. Kwa hiyo hivyo mimi wazo langu ndio hilo kwa kweli. Walimu wajitafakari mara mbili mbili. Mambo yanayotendeka kwa mashuleni.
Halima mpaka utaje.
Pia nijipigie hoja speaker.
Haya.
Unaona watu wamuongei.
Mimi kwa kusema adhabu kali, hapana, kwa sababu neno adhabu tu tayari lina disturb kichwa. Hata nikikwambia chukua maji unywe ndo adhabu yako, tayari itakudisturb. Kwanza utakuwa muda huo huna hiyo kiu ya maji. Na prefer zaidi adhabu zenye manufaa. Kama amefanya kosa kama ambavyo amesema Najma, kama umeshaongea naye haelewi, anarudia kitu hicho hicho, mpe adhabu ambacho kitaleta manufaa. Kachimbe shimo la takataka peke yako mpaka liishe, kalime bustani hivyo, yaani mpe kitu fulani tofauti wakati wenzake wanaendelea na masomo. Lakini swala la kufuta zile fimbo nne za mwalimu mkuu, mimi nadhani zile fimbo nne zibaki shuleni. Watoto ni watukutu, wana mambo ya ajabu, wanapitiliza hivi. Unajua kuna watoto mpaka wanapigana na nani, na walimu. Mdogo wangu mimi kashapigana na walimu shule karibu mbili, akafukuzwa shule zote mbili.
Wanajibizana.
Sasa huyo usimchape vipi? Fimbo nne za mwalimu zibaki, ila zile adhabu mpaka za kupasuana, sio za kuchanana, za kufanya nini, zisiwepo, kwa sababu hazisaidii.
Yeah.
Mwisho wa siku adhabu ni kumfanya ajue amekosa na anatakiwa afanye nini. Basi ili tusimuumize, atufanyie kitu ambacho kina faida kwetu, japokuwa kitamchosha yeye. Mwache akachote maji, mwache alime bustani, mwache achimbe shimo la takataka, muongeleshe. Lakini pia nadhani kwa sasa hivi hali ilivyo, ni vizuri hata tuwe tuna department ya psychology mashuleni. Mambo ni mengi sana, stori za watoto wadogo kufanya vitu vya ajabu, watoto kujiua, na haya yanatoka majumbani kwetu. Baba na mama nyumbani hawako sawa, mimi stress zangu zote nazihamishia kwa mwalimu wa hesabu. Sasa nitafanyaje? Sina wa kumuongelesha. Kama nyinyi huko hamuelewani, alafu nakuja huku mwalimu ananiambia kuhusu sio logarithm, siwezi kumuelewa. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kufikiria zaidi mfumo wa kurekebisha hawa watoto mashuleni, tukiacha kupasuana na kuumizana. Sana sana department ya psychology.
Na katika kuongezea katika department ya psychology sio kwa wanafunzi peke yake, iwe na kwa walimu pia, kwa sababu utakuta mwalimu mwingine shida za nyumbani anakuja kuzileta darasani.
Na wazazi.
Kashakorofishana na mume wake au kashakorofishana na mke wake, asubuhi ile kaondoka na hasira zake, mama kafika getini tu kawakuta wanafunzi ndio wamechelewa, ndio kwanza wanaingia.
Fimbo zote anazo mwanao.
We, kwa umechelewa, haya kuja hapa, kuja na furaha eti fimbo. Basi ataka kuzimaliza hasira zote pale kwa wale watoto maskini ya Mungu. Angemuuliza pengine umechelewa kwa sababu gani? Wapo watoto wengine wakiamka asubuhi mpaka wasaidie wazazi wao kazi za nyumbani. Vijijini huko tunaona amke asubuhi pengine mwana wa kuchota maji, mwana wa kufagia, mwana wa kupika chai, pengine mzazi wake mgonjwa, muandae kila kitu amweke sawa, ndio atoke na madaftari yake aende zake shule.
Chote maji.
Kwa hiyo kuna vitu vya kukaa pia.
Kuna vitu tunapitia vingi sana majumbani mwetu, yes.
Na katika swala la adhabu pia, hilo la fimbo, tusipige kama vile unapiga paka mwizi aloiba nyama.
Unaua nyoka.
Au ukamwaga mboga yako tena ya siku nzima, hasira zote na mwisho kwenye paka. Nimewahi kuripoti hapa tukio la wanafunzi ambao waliwahi kupigwa katika shule moja pale. Tuliripoti hapa kwenye DADAZ.
Yes, nakumbuka.
Mwanafunzi kawachapa watoto mpaka mikono imevimba.
Mwalimu.
Si mwalimu mpaka nataka kuchapia.
Mwanafunzi tena.
Mwalimu kachapa wanafunzi darasa zima. Yani adhabu ilikuwa ameanza fimbo tatu. Kuna ile woga woga wa nyuma nyuma wale. Nenda wewe, nenda wewe. Nakwambia sogeni hapa. Mnachelewa, naongeza. Kuanzia sasa hivi nachapa 4.
Mwisho fimbo ni nne tu, tena ni mwalimu mkuu.
Yule mwenzako alifika mpaka fimbo 12.
Tena sema 12 watu wanachapa fimbo
Yani
Kapitiliza hadi
50.
kadri wanafunzi waliokuwa wakichelewa kwenda mbele kuchapwa, basi ndipo ambao walikuwa naongeza, basi mpaka wale wengine wa mwisho walichambuliwa fimbo 12.
zilizopangwa na wizara. Zinaongezeka.
Tena 12 hizo unakaa mkono hivi. Hakuna kushika, hakuna kutoa. Yaani ile pa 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 watu mpaka watoto mpaka wakaenda kupelekwa.